Zoezi hili limekamilika kwa kusajili jumla ya wananchi 718,647 kati ya wananchi 763,150. Tukifika mwanzoni wa mwezi wa Aprili, katikati ya mwezi wa Aprili tutakuwa tumemaliza zoezi la uhakiki na hivyo sasa tutakuwa tumeanza zoezi la ugawaji wa vitambulisho kwa wananchi wa mkoa wa Mara. Kwa upande wa wageni, kupitia zoezi hili tumefanikiwa kusajili jumla ya wageni wakazi 224 wanaoishi kihalali mkoani Mara.
Kwamba hili pamoja na kwamba ni taarifa.
Tukimaliza kugawa vitambulisho physical mkoa mzima wa vitambulisho 720,000, tutapitia sasa kufanya usaili wa wananchi wa Mara wanaotembea mkoani kwetu bila vitambulisho.
Waambie jamaa wachukue clip yao.
Na katika msako utakaoendeshwa na vyombo hivi vya ulinzi na usalama, mwananchi ambaye atakuwa hana kitambulisho cha taifa atachukuliwa hatua za sana.
Kwa kweli tunashukuru wananchi wamejitokeza kwa wingi na tumeweza kusajili kwa kiwango kikubwa ndani ya muda mfupi. Namna Mara ilivyofanikiwa katika usajili huu wa vitambulisho vya taifa.
Tumefarijika sana kuona kwamba zoezi ambalo tulikuwa tunakusudia lifanyike Mara kwa muda mfupi limekamilika, na mkoa wa Mara umekuwa ni moja ya mkoa mfano kwa maana ya kwamba kumbe inawezekana. Kwa hiyo sisi kama mamlaka tunazidi kuwasisitiza na kuwahimiza wakuu wa mikoa mingine ambayo zoezi linaendelea, kwa sababu zoezi la mamlaka sasa hivi linaendelea kwenye mikoa 20 ya Tanzania, na wao wanaweza wakatumia mfumo kama ambao tumeutumia Mara.
Tishio la Mara kwamba zoezi hili ni kila mtu anaishi katika mazingira salama.
Sisi kama mamlaka tuko tayari kuwapa ushirikiano, kuweza kuwa na vifaa vya kutosha, lakini kikubwa ambacho tumejifunza Mara ni usimamizi na kutoa kipaumbele kwenye zoezi hili ambalo limefanywa na viongozi ama uongozi wa mkoa, kwa maana ya kuu ya mkoa na kwenye kuu za wilaya.